Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel leo amekutana na kufanya mazungumzo na waandishi wa habari huku akipokea swali juu ya sakata la bima kwa maana ya kuondolewa kwa watoto afya, ile bima ya watoto, ambapo miongoni mwa majibu ya naibu waziri Mollel ni kushangazwa na watu wanaopenda ama wenye tabia ya kulia pindi wanapopokea taarifa za misiba, lakini si kulia wala kupambania bima pindi wanapopokea taarifa ya mtu ambaye ni mgonjwa.
Ya mwisho umeniambia kwa nini unasema Watanzania wajiunge kwenye mfuko wa bima ya afya. Kwa nini unadhani? Moja, duniani kote, hata leo ukienda, kuna nchi ambazo ukienda uingii nchini kwao bila kukata bima ya afya. Wote mnajua. Wenzetu waliotuacha ambao wametengeneza hizi teknolojia zote, umesikia Obama alihangaika sana kuhakikisha Wamarekani wanapata bima afya. Nenda nchi za Nordic country, wote wanakwenda. Leta nchi zetu za Afrika nyingi tu, hata ukienda Rwanda tu hapo tayari. Ndio mfumo uliothibitika utasababisha mfumo wa huduma za afya, mfumo wa huduma za afya uendelevu. Hiyo ni moja. Lakini pia ndio mfumo ambao utatufanya wengi waweze, Watanzania wengi, huduma hizi kubwa ambazo rais wetu amepata, teknolojia hizi ambazo rais wetu ameziweka, waweze kuzifikia na kuzipata kwa urahisi. Kwa nini? Kwa sababu leo wewe ukichangia let's say 360,000 kwa mwaka, nasema mfano msinukuu ndio bei, bado bei iko kwenye mchakato na kupitishwa na bunge, lakini ukachangia 360,000, tukachangiana tukiwa 200, 360,000, tukapeleka mfuko wa bima ya afya kwa bima ya afya kwa wote, kwa maana NHIF tukapeleka, katika sisi 200 wanaweza wakaugua watano, lakini wewe wenyewe watano mtajikuta mmechangia 360,000, mmetibiwa kwa ugonjwa ambao ungekugharimu, usingekuwa na bima ya afya, ungegharimu milioni 20. Maana yake inakuwa ni rahisi zaidi kwa anayepata tatizo. Mfuko wa bima ya afya ni tuchangie wengi, mwenzetu anayeumwa. Kama harusi, wewe ni kijana sasa hivi harusi yako ni milioni 12, lakini unataka kuoa mwenyewe una milioni 1 account, si ndio eh? Lakini jamaa zako tunakuja tunachangishana, unafunga harusi ya milioni 10 wakati wewe umetoa 300,000, si ndio? Maana yake unaenda kwenye ndoa ukiwa hujafilisika, na tunabaki na hela ya kukupa zawadi na tukakununulia na viti, unaenda nayo. Bima ya afya tunachangiana wengi, alafu ataugua mmoja, alafu zile hela zetu zitamtibu yule mmoja, alafu anatoka amepona, hajafilisika. Leo tunashuhudia familia zinazofilisika kwa sababu ya ugonjwa. Lakini ni ukweli kwamba hakuna nchi yoyote ambayo imewahi kuwa na uwezo wa kuhakikisha kila mtu wanamlipia. Mwenye uwezo, asio na uwezo analipiwa. Sisi shida yetu wa Tanzania ni wazuri kuchangiana kwenye misiba. Mtu unamwambia fulani ni mgonjwa, anasema aisee, yuko wapi? Yuko Muhimbili ICU. Aisee, tumuombee Mungu, anaendelea na shughuli zake. Unakuja unamnong'oneza sikioni, fulani amekufa. Unashangaa hilo mtu limeamka linagaragara chini linalia. Kwa nini hakulia siku ile akiumwa? Sinayo bangi au nyewe mnaonaje? Umeelewa? Yaani unashangaa anaacha shughuli zote anaelekea huko. Kwa nini hakuelekea wakati yuko ICU? Ni culture mbaya. Tunachangiana harusi lakini hatuchangiliani watoto wakizaliwa. Ukikosa ada uchangiwe. Ukiumwa leo nahitaji milioni 3 nitibiwe, nikiomba mchango sipati. Lakini mtanizika kwa milioni 10. Tunataka tuache hiyo tabia, tuanze kuchangiana wakati tuko hai, tutubiane, tuwe na usalama. Tukiwa na hela yetu. Leo tuna madereva wetu vijana wamesema sisi madereva wa Wizara ya Afya, sisi vijana hatukubali kwamba sasa patokee dereva anayestaafu hana nyumba. Wamechangiana wafiki hata 10, wamechangishana leo kwenye akaunti wana milioni 20 yao, na wameweka utaratibu wao wa kwamba kila mmoja ajangiwe polepole. Kuna madereva wazee wanaanza kuomba nao wajiunge, umenielewa? Lakini wameanzisha vijana. Maana yake leo wana usalama ya kwamba wanaenda mbele. Leo wewe hatuna usalama, kazi yetu tunakaa hatutaki kuchangia mfuko wa bima ya afya. Mwenzetu akizidiwa pale Muhimbili unatafuta wa kumrishia lawama, wakati sisi tunatakiwa tukae chini tujipange. Tunawaomba tujipange. Lakini ingine, kuna kitu kimewachanganya watu. Tulikuwa na vitu viwili. Kulikuwa na National Health Insurance ambayo ndio hii bima ya taifa, si ndio eh? Lakini tulikuwa na CHF. Unakumbuka CHF?
Sasa CHF mwananchi alikuwa anaambiwa lipa 30,000, alafu akilipa 30,000 akienda hospitalini anamuona daktari kweli, lakini anapofika duka la dawa anakosa dawa. Sasa hivi ndio maana nimekuonyesha rais wetu kila mwezi sasa hivi tunapata 100% ya fedha zote ambazo ni za dawa. Maana yake hata hiyo CHF sasa mwananchi akienda na amelipa shilingi 30,000 yake, akienda atapata dawa, kwa hiyo atakutana na dawa zote anazipata pale. Kuna baadhi ya maeneo tuna shida kwa sababu ya udokozi, kwa sababu ya wao kufanya makisio vibaya, unakuta wamepeleka dawa fulani nyingi alafu zingine wakapeleka kidogo. Mwisho wa siku zile zinaisha wakati hizi zingine zipo. Maana yake ile pesa ambayo wangeitumia kununua hii nyenga inge balance huko. Kukosea makisio, unajikuta umenunua chumvi nyingi alafu ukasahau mafuta, ukanunua kidogo, ukanunua mchele kidogo, kumbe mchele ndio unaliwa mwingi kuliko chumvi. Umenielewa? Unanielewa pointi yangu? Kwa hiyo kuna watu wanafanya makosa hayo, anakuwa na chumvi nyingi alafu wali kidogo, alafu anakuwa na mafuta kidogo. Mwisho wa siku unapoanza kupika sasa ndiye anagundua wahitaji wa mchele ni wengi kuliko wahitaji wa chumvi. Inaeleweka kwa hiyo lugha rahisi? Na ndivyo ambavyo ndio maana tulienda na waziri mkuu tukafika Mbozi, wananchi wakanyoosha kidole, oh, tuna shida ya dawa. Tukawaeleza mbona tumeleta kila dawa. Tukawauliza bajeti yenu ya dawa mlesema shilingi ngapi? Wao bajeti wamepanga milioni sijui 380 na ngapi, alafu mpaka siku hiyo hata haijaisha mwaka wameshatumia milioni 459. Maana yake wamezidi bajeti yao. Maana yake huyu mtu anayesimamia kile kituo hata hajui mahitaji ya eneo lake. Hayo tunaendelea kusolve, ndio anayotuletea sasa hivi matatizo baada ya rais wetu kuboresha huduma. Kwa hiyo tukisema tununue tuende kwenye bima ni moja, ndio usalama wetu wa tiba yetu, ndio usalama wetu, lakini mbili ndio njia nzuri sahihi na sustainable ya kuweka mifumo. Lakini rais wetu ameshatuwekea teknolojia, ametuletea wataalamu, tunataka kila Mtanzania aweze kupata tiba popote bila kuwa na kikwazo chochote za fedha. Hakuna namna nyingine zaidi ya serikali kuingiza nguvu. Ndio maana kuna pasenti yasiyojiweza kwenye hiyo tiba serikali inalipia. Sisi ambao tunajiweza tuchangie changie kidogo, tushikane mikono ili tuhakikishe mfumo wetu ni wa kudumu.